Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kufika siku ya leo. Karibu katika Morning Glory ya leo, na Mungu akubariki kwa kuendelea kuwepo mahali hapa. Lakini kwa haraka tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, na leo tutakuwa na ujumbe unaitwa au na kichwa cha habari kutiisha. Kutiisha. Nadhani kwa Kiingereza hili neno unasema to subdue. Haleluya. Kutiisha ni kusababisha eneo ulilonalo au ulilopo kuwa chini ya mamlaka yako. Ndio kutiisha kwa lugha nyepesi, kusababisha eneo au ile territory uliyopo kuwa chini ya mamlaka yako. Na tukumbuke katika vitu ambavyo Mungu alitukusudia kuwepo hapa duniani ni kutawala. Kutawala ikiwa ni pamoja na kutiisha maeneo tuliyopo nayo katika ulimwengu wa roho. Of course sisi ni wana wa Mungu, kwa hiyo operation zetu za kiroho zinatupa mamlaka ya sisi kutiisha maeneo tuliyopo, na Mungu anategemea kila mahali tunapokuwepo tuweke ushawishi. Popote tulipo, Mungu anategemea sisi tuweke ushawishi au influence ya ufalme wa Mungu. Yaani ndio kitu ambacho anakitegemea kwetu, kwamba sisi tulipo popote pale tutaweka ushawishi au influence ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Naomba sasa kwa haraka tusome Waefeso sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 19 na wa 20 kwa haraka. Inasema Waefeso sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Nadhani tuanze mstari wa 17. Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Katika kumjua yeye Yesu ndio tunaweza kuanza kutiisha hichi ninachokizungumzia hapa, kutiisha. Katika kumjua yeye, huo ni mstari wa 17. Mstari wa 18 unasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20 unasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume wa ulimwengu wa roho. Haleluya. Naomba nirudie tena hii hapa. Nasema macho na ubora wake. Mstari wa 18, macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu na urithi katika watakatifu. Macho yetu yakitiwa nuru, neno la Kristo likakaa kwa wingi ndani yetu, ufahamu, mindset yetu ikabadilika, uelewa wetu kuhusu Mungu ukabadilika, tutafika level za kutiisha, tutafika level za kutawala, tutafika level za kuweka mamlaka kama mawakili wa siri za mbingu hapa duniani. Kwa sababu ukumbuke wewe ni mwana wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya thamani, na Kristo anasema aniaminie mimi, anasema tukimpenda yeye na Baba wataishi ndani yetu. Wakiishi ndani yetu, it means mamlaka ya kimungu inaishi ndani yetu. Mamlaka ya kimungu ikiishi ndani yetu, sisi tuna operate katika ile nguvu kwa kumwamini Kristo na Kristo tukuingia ndani yetu. Kwa sehemu yoyote tuliyopo tunaweza tukapatiisha. Sehemu yoyote, situation yoyote tulionayo, mazingira yote tunaweza tukayatiisha yakaenda kwa namna tunavyotaka, kwa sababu neno letu linatoka ndani ya neno la Mungu. Kile tunachokiongea ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ni upanga. Sasa sisi tunaongea upanga, tunaongea ukweli, tunaongea uzima. Kwa tunaweza tukatiisha. Kutiisha sio kutisha, kutiisha, tukaamrisha, tukabadilisha, tuka-influence mazingira yetu, tukaleta matokeo chanya katika mazingira, katika mipaka, katika maeneo tuliyopo, katika kazi, katika kila eneo. Haleluya. Lakini tusome na Wafilipi sura ile, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19 na wa Wafilipi sura ya pili mstari wa 9, sorry. Wafilipi sura ya pili mstari wa 9. Anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mstari wa 10 unasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vya mbinguni na duniani na chini ya nchi. Mstari wa 11 unasema, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Lakini mstari wetu ni ule wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina. Yesu amekirimiwa jina kuu linalopita majina yote. Na ukumbuke jina sio jina tu kama baraka. Jina linasimama kwa maana ya mamlaka. Jina linasimama kwa maana ya utukufu. Jina linasimama kwa maana ya uweza. Sasa sisi ukumbuke tuko ndani ya Yesu kwa kumwamini yeye, kwa kuiamini kazi ya msalaba. Yaani ndani yake mimi ninaishi. Biblia inasema tunaishi ndani yake na kuenenda na kuwa na uhai wetu. Kwa ndani ya ile mamlaka ambayo anaoperate Yesu ndio tunaoperate sisi. Sasa sisi tumepewa mamlaka kubwa sana, na ndio maana hata Yesu wakati anaondoka alisema tukiamini tutayafanya makubwa kuliko hata yale. Alisema mkiamini mtaenda kufanya makubwa. Ni level ya imani, ni level ya kumjua Mungu, ni level ya knowledge ya Mungu iwepo ndani yangu. Yesu ndio jina linalotupa uhalali katika kuchukua milki, uhalali katika kutiisha, uhalali katika kutawala, uhalali katika kunenea, uhalali katika kuleta matokeo chanya katika mazingira tuliyopo. Ni jina la Yesu ndio linalotupa huo uhalali. Alafu ukumbuke kawaida, kutoka kwenye ulimwengu wa roho, kutoka himaya moja kwenda himaya nyingine kunahitaji mamlaka. Hata katika falme za kawaida. Yaani huwezi ukasema leo wewe ni nchi A ukatawale nchi B, yani unaitawala na nchi B bila kufanya mamlaka ambayo mara nyingine ni mapinduzi ya kijeshi na vitu kama hivyo. Lazima mamlaka yako ikatiishe pale. Ikitiisha pale ndio wewe utatawala. Katika ulimwengu wa roho tunatiisha mamlaka zote, ikiwa ni sultani, enzi na mamlaka na wakuu wa giza na malaika wa pepo wabaya, tunawatiisha kwa mamlaka inayoishi ndani yetu kupitia Kristo. Sasa mamlaka inayoishi ndani yako iko katika level gani? Ile ability yako iko wapi? Hatuwezi kuwa sawa na hatujawahi kuwa sawa. Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Alichotoa Yesu ni uweza. Sasa uwezo ule uko katika level gani? Ni wewe na knowledge yako ya kimungu, ni wewe na vile unavyomtafuta Mungu, ni wewe na ufahamu wako wa kimungu. Lakini sisi tumepewa mamlaka ya kutiisha, na ndio maana wewe saizi situation yoyote unayopitia au chochote unachokiogopa kinatokana na ufahamu wako umeishia wapi kuhusu hicho kitu, hasa vitu vya kiroho. Kukiwa kuna sehemu kwako kunakupa hofu, simply means sio hujaombewa, kuna knowledge ya hujaipata ambayo inaweza ku overcome hiyo situation. Unahitaji knowledge, unahitaji ufahamu wa kimungu ili uweze kwenda mbele kwenye hatua nyingine katika maisha yako. Unahitaji ufahamu wa kimungu kujua wewe ni mwana wa Mungu, kujua chochote kile ambacho kinasimama kinyume chako hakitafanikiwa kwa sababu neno limesema. Sio tu kwa sababu neno limesema, kwa sababu wewe umefichwa, uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Kristo hawezi kupigwa. Kristo hawezi kupigwa. Kristo hawezi kupigwa na nguvu za giza, kwa sababu wewe umefichwa uhai wako ndani ya Kristo. Ukifahamu hiki kitu, ukifahamu hii siri, kuna vitu vingine ambavyo unapambana navyo, unadhani unapambana na shetani, kumbe unapambana na mindset yako. Ni level ya kubadilika, kufahamu nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi tumeitwa kutiisha, tumeitwa kutawala, kumiliki, kuamrisha, kuleta matokeo chanya katika ulimwengu huu, kuleta matokeo chanya katika maisha yetu, kuleta matokeo chanya katika mazingira yetu, kuleta matokeo chanya katika kila tunachopitia, kwa sababu ile mamlaka yenye ukuu, yenye uweza, ile mamlaka unaoifahamu ya Kristo inaishi ndani yangu, inaishi ndani yako mpendwa mtazamaji. Ukiifahamu nafasi yako kama mwana wa Mungu, utatembea kwa ujasiri. Sisi huu ujasiri tunao ni kupitia Kristo. Au kama una ujasiri kupitia Kristo alafu kuna vitu unaviogopa, Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinakuchanganya. Au kama uwe na ujasiri ndani ya Kristo, mapepo ya kusumbue. Au kama uwe na ujasiri ndani ya Kristo, wachawi wakusumbue. Au kama uwe na ujasiri ndani ya Kristo, kazini kwako wakuloge, wakuchezee. Uitambue mamlaka yako, ishi ndani ya mamlaka yako. Haleluya, umebarikiwa, uwe na siku njema. Mungu akubariki sana. Na nikuombe usisahau kucomment. Comment, tupe maoni yako. Utakuwa umebarikiwa sana na tutafurahia sana, lakini at the same time share kwa wengine ili iende mbali zaidi. Hiki kitu tunachokifanya ni maombi yangu, maombi yetu, kiende kwa wengi, kiguse wengi. Na ninashukuru kwa shuhuda ambazo nimeanza kuzipata. Kwa kweli inanitia moyo kuendelea. Mungu awabariki, uwe na siku njema, uwe na Jumatatu njema, mwanzo wa sikukuu, tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas. Naomba uwe na maandalizi mema, uwe na wakati mwema. Ninakupenda sana sana.